Al Kheri Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wabaad. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Awali ya yote napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha yani leo tukawa hapa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa kwa kuitikia wito na kujali kwangu na kunithamini. Yani mimi ni mtu mdogo, ni mjasiriamali mdogo sana, lakini ameweza kuitikia wito wangu na kunifata na kuacha kila kitu chake kunifata mimi kuja kunifanyia dua ya uzinduzi wangu huu. Kwa hiyo namshukuru sana, Mwenyezi Mungu azidi kumsimamia na kumlinda kuweza kuongoza vizuri na kuweza kutuongoza vizuri watu wake. Lakini pia napenda kumshukuru Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, Sheikh Hadhrami. Namshukuru sana, na yeye pia alikuwa kipindi nimempa mwaliko aliniambia ana shughuli anaenda, lakini akaniambia basi nitaacha nitakuja huko kuhudhuria kwa ajili ya kufanyia dua. Kwa hiyo na yeye namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao mmeitikia wito huu na ambao mmenisupport wote wote wote.
Umeizindua na iko wapi?
Yani siwezi hata kutaja majina na yani nahisi kama yani wote ambao mmenisupport kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu mimi nimeanza jambo hili nyumbani tu, ni mjasiriamali mdogo tu, nimeanza kupika nyumbani vyakula kama anavyosema shehe, mkate wa mchele, sambusa, kababu, keki. Nimeanza kidogo kidogo nyumbani, baadaye nikasema ni bora nikiwa na kiofisi changu hata kidogo, Mwenyezi Mungu atazidi kutia baraka huku nyumbani na huku tufungue asa Allah, na sisi tunaweza tukasogea mbele zaidi.
Na video yako.
Tuko Ilala Bungoni, karibu na Masjidi Takwa. Ofisi inaitwa ICHA'S Test.
Wito wako kwa mabinti ambao pengine wanaona haiwezekani, ni wagumu kwa kuthubutu, unawaambia nini kwa sababu wewe umeweza?
Na washauri mabinti ambao wako nyumbani ambao labda wameishia darasa 7 au form 4 waje kwetu ICHA'S Test, tutawafundisha kupika. Tumefundisha wasichana wengi sana na sasa wamejipatia ajira zao mahotelini na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nawashauri wasichana wanitafute ICHA'S Test. Natoa support kwa wasichana ambao wanataka kujiajiri wenyewe, wajiajiri, wasikae nyumbani. Yani kukaa hivi hivi inaleta mambo mengi ya hatari. Mnaweza ikapelekea mtu akafanya mambo mabaya, lakini akijishughulisha na hivyo na kupika, akajifundisha kupika, anaweza akajiajiri hata mwenyewe. Siku hizi mashallah kuna ma TikTok, ma Instagram, ukifungua tu account unauza kitu gani, mashallah watu wanakuitika. Kwa hiyo nashauri kwamba watu waje kujifunza kupika, yani kwa sababu kupika chakula mashallah ina soko sana sehemu yoyote ile kulikoni yani mambo mengine. Kwa hiyo nawashauri waje kujifunza kupika wapate kujiajiri wenyewe. Na matarajio yangu na dhana yangu kubwa sana yani kwamba yani nije kufika yani mbali zaidi, au saa nyingine yani kwenye ndoto zangu nasema kabisa yani biidhnillah, yani nitafika mbali zaidi kuhusu hii chakula, kwa sababu najiamini vyakula vyangu mashallah ni very tasty. Kwa hiyo natamani kufika mbali zaidi, yani niwe mwanamke wa yani mwanamke wa mfano kuhusu kujihusisha na mambo haya ya kupika vyakula mbalimbali.
Unaangalia Al Kheri Online TV.